Harmonize pamoja na Kajala kwa mara nyingine tena wanaingia kwenye headlines baada ya stori yao kuweza kutrend kwa kiasi kikubwa zaidi. Tunafahamu juzi kati wametoka kurudiana na mambo yalikuwa pambe kwelikweli, kila mmoja alionekana kufurahia sana na kuenjoy kinoma noma. Sasa mengi yalikuwa yanasemwa, wengine wakasema kwamba ni kiki hiyo ambayo Harmonize amejaribu kuitengeneza kwa ajili ya kupush ngoma zake, lakini baadaye tukaona ye mwenyewe Kajala akaja kufunguka kwamba ni kweli wameweza kurudiana na sasa hivi ni couple ambayo of course tunaweza tukasema ni new couple in town. Wameweza kurudiana. Sasa kuna jipi ambalo limeweza kuibuka, sakata la kuhusiana na Kajala. Mambo mapya pia yameweza kuibuka kwa upande wake, huku mengi yakiwa yanasemwa, lakini ukweli na uwazi ni upi juu ya hiki ambacho kimeweza kutrend na kuzungumzwa sana kuhusiana na Kajala, ikiwa ni muda mchache tangu hawa wawili wameweza kurudiana pamoja na kuweza kuwa wapenzi kwa mara nyingine tena? Basi yote utaweza kuyapata hapa hapa kupitia hii video. Sasa muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kwamba kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa najitahidi kukuletea hapa ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea ku happen huko mtaani. Lakini pointi ya msingi, naomba nikukumbushe tu muda wangu kwamba kama ulikuwa bado hauja subscribe na ukicheki chini ya hii video hapo unaona kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukipata kupitia hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na trending issues basi unakuwa kwanza kabisa kuzipata on time. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana siku sio nyingi tena. Sasa hivi ndio couple ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa kiasi kikubwa sana mtandaoni, huku wengi wakijaribu kubless na kuwapa hongera kwa sababu ni moja ya couple ambazo zilikuwa zinapendwa kabla ya Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuachana. So baadaye walivyokuja kurudi pamoja, imekuja kuonekana kama ni couple fulani hivi ambayo imekuja kuipiku couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ingawaje ni muda mfupi tangu wameweza kurudiana. Tunafahamu kuna mengi yaliyokuwa yanazungumzwa, wengi hawakuwa na uhakika juu ya kwamba hawa watu kweli wamerudiana, lakini kilichokuwa kinazungumzwa kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize ameamua kutumia upepo na amemlipa Kajala ili mwisho wa siku waweze kuhakikisha kwamba anazifanya ngoma zake zinaenda viral zaidi, kwa sababu tunakumbuka ule usiku aliachiaga ngoma zake kadhaa, alafu akafanya hilo tukio pia kwenye tamasha lake lililofanyika kule Zanzibar kuweza kumuintroduce Kajala kama new wife in town. Sasa kama ambavyo tunafahamu kwamba hili sio swala la kushangaza kwa upande wa Harmonize, ingawaje imekuwa ni surprise package. So issue kubwa iliyoko sasa hivi na inayozungumzwa ni kuhusiana na kwamba inasemekana Kajala ni mjamzito. Mengi yamesemwa, lakini kwenye hili hapa inaonekana kila mmoja amejaribu kushangazwa zaidi, tofauti na vile ambavyo watu waliweza kushangaa hawa watu wawili kurudiana, na inasemekana kwamba ujauzito ni wa Harmonize, ambapo kabla sijakupa fact juu ya kile ambacho kimeweza kuthibitisha ama yule ambaye ameweza kuthibitisha kuhusiana na swala la ujauzito wa Kajala, naomba nikukumbushe kitu kwamba mara ya kwanza wakati Kajala ameweza kuachana na Harmonize alisemaga kwamba yeye hatakuja kurudiana naye tena, yani akaomba na msamaha kabisa, akamwomba Paula pia aweze kumsamehe kwamba kufanya makosa na vitu kama hivyo, so hatakuja kurudia kwa mara nyingine tena. This time maneno yale pale design kama ameyapotezea kabisa na anafanya kama hakumbuki yale maneno, lakini ukimwangalia pia age ya Kajala unaona kabisa kwamba ni age go, of course yuko kwenye miaka ya 40 na kitu huko hivi, so unaweza ukaona kwamba ni umri fulani ambao umeenda sana, kitu ambacho baada ya kusikia tetesi za kwamba ni mjamzito watu wameshangaa like how comes Kajala kabeba ujauzito at this age, tunajua eh? Sasa kuna tunamfahamu jamaa mmoja anafahamika kama Dr. Kumbuka, ni mtu fulani hivi ambaye yuko na ukaribu sana na Frida Kajala, na yeye ndio ambaye amekuja kuconfirm kuhusiana na sakata zima la kwamba Kajala ni mjamzito. Wengi wamejaribu kushangaa, lakini wengine wanasema kwamba muda utaongea zaidi kuhusiana na hili sakata, ijapokuwa inasemekana kwamba ujauzito ni wa Harmonize, kitu ambacho kinazidi kujenga picha ya kwamba kumbe itakuwa ni vile tu Harmonize kachelewa kumuintroduce Kajala kwamba ni bebi wake kwa mara nyingine tena, lakini huenda walikuwa na relationship ya muda mrefu before hajaweza kumintroduce kwa mara nyingine tena. Tuambie, inaweza ni good news kwa Harmonize au nadhani pia ni kiki ambayo inajaribu tu kutengenezwa ili mwisho wa siku Harmonize azidi kuzungumzwa zaidi na kufuatiliwa zaidi? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.